Mfuko ambaye ni Benki Kuu ya Tanzania itazame sera za uwekezaji za ZSSF ili kulinda wanachama wa ZSSF pesa zao zisipotee, sababu manunguniko tunayoyapata sisi kama chama ni mengi. Kila siku mafao na yale mafao ya muda mfupi yanazidi kupungua tu ZSSF badala ya kuongezeka zaidi, kwa sababu mfuko unatakiwa kutanuka zaidi, na uchumi unavyokuwa zaidi, wanachama wanakuwa ni wengi zaidi, unapaswa kuimarika zaidi. Kwa hili nalo tunahitaji uchunguzi, na vile vile tunahitaji Benki Kuu ya Tanzania kufanya wajibu wake kama msimamizi, regulator, msimamizi wa kisera wa maeneo hayo ya kifedha, ili hatua ziweze kuchukuliwa. Ndugu zangu, tumezungumza hapa kuhusu mamlaka kamili, na makamu wa kwanza amefafanua maana ya mamlaka kamili na ametoa mifano kwenye baadhi ya maeneo. Mfano mmoja ameutoa kwenye fedha za shirika la fedha la kimataifa IMF, na wala sitaki kurudia, ameeleza vizuri kwamba Zanzibar ambayo asilimia 82 ya mapato yake ya fedha za kigeni yanategemea utalii, wakati wa uviko 19 COVID utalii ukaporomoka, lakini kwa kuwa Zanzibar haina mamlaka kamili kwenye eneo la ushirikiano wa kimataifa, Zanzibar ilishindwa kupata msaada kama ambavyo Mauritius walipata, Seychelles walipata, Madagascar walipata, Komoro walipata kwa ajili ya kudhibiti kuporomoka kwa sekta ya utalii. Na ilishindwa kwa sababu ya muundo wa muungano tulionao. Leo hii Zanzibar ikihitaji kufanya juhudi yoyote ya kimaendeleo yoyote, rais wa Zanzibar inabidi aende kumpigia magoti waziri wa fedha wa Tanganyika wa muungano ili Zanzibar iweze kupata dhamana, sovereign guarantee, kwa ajili ya kukopa kuweza kujiendeleza yenyewe. Tunaposema tunataka kujenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, tuna maana kwamba rais wa Zanzibar atakayetokana na chama cha ACT Wazalendo kamwe hataenda kupiga magoti kwa waziri wa fedha wa Tanganyika kwa ajili ya kupata maendeleo ya Zanzibar. Eneo hili na ni dhahiri, na CCM wenyewe wanajua, hizo fedha dola milioni 100 zilizopatikana za Zanzibar zisingepatikana kama isingetokea ahueni ya mabadiliko ya uongozi kule juu, zisingepatikana kwa sababu serikali ya muungano ilikataa kuomba. Na ilikataa kwa nini? Kwa sababu yenyewe ina dhahabu kama alivyosema Othman hapa, ina almasi, ina tanzanite. Shida ya nini? Ina kahawa, ina pamba. Nyinyi utalii. Tunataka tuyabadilishe haya wananchi wa Zanzibar. Na haya ni mambo ambayo yanawezekana. Ni mambo ambayo wala sio ndoto, kwamba ndani ya muungano wenye haki, usawa na kuheshimiana, Zanzibar inapaswa kuwa na mamlaka kamili kwenye sera zake za fedha, kwenye sera zake za kikodi, ili Zanzibar iweze kujiendelesha kama ilivyo, ijiendeleze kwa mazingira ya uchumi wa Zanzibar. Sasa hata hizo fedha zilizopatikana za IMF, shilingi bilioni 33 zilitengwa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali. Ndugu Pavu amekuja hapa, mwenyekiti wetu wa wanawake taifa, amewahoji Fedha hizo mmeziona? Bilioni 33 ambazo walipewa CRDB kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wananchi wa Zanzibar, mikopo mara ya vikundi, wamepewa vikundi vya Chama cha Mapinduzi na wameshindwa kurudisha. Na hizi fedha IMF wenyewe wanazikagua. Juzi tu wametoka kuleta timu yao hapa, wamezungumza na Waziri Mwigulu, wamezungumza na Waziri Saada, watarudi tena. Fedha hizi zisipopatikana, zisipokuwa zimetumika vizuri, Zanzibar haitapata tena hizo fedha. Tunataka serikali ya Zanzibar, waziri wa fedha wa Zanzibar, na hili nawaagiza wawakilishi mlioko hapa njoni, wawakilishi wote wa ACT mlioko hapa, naomba mje mbele hapa. Wawakilishi mliopo, maana najua baadhi yenu, mmoja wenu mgonjwa, Mwenyezi Mungu atamsaidia atapona. Nawaagiza hawa wawakilishi kwenye baraza la wawakilishi, nahitaji mtake taarifa rasmi kutoka kwa waziri wa fedha wa Zanzibar, shilingi bilioni 33 za mikopo kwa wajasiriamali, nani kapewa, kiasi gani, zipi zinarudi, na la sivyo mpeleke hoja ya kutokuwa na imani na waziri iwapo taarifa hizi hazijaja. Tumeelewana? Tumeelewana? Ni amri. Asanteni sana, asanteni. Haya ndiyo mambo ambayo tunayataka, uwajibikaji. Haiwezekani tu tunapiga siasa tu, tunapiga siasa tu, fedha zinakuja, ubaguzi unafanyika, watu wachache wanazitumia hizo fedha, halafu eti tukae kimya kwa sababu tuko ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hakuna serikali ya umoja wa kitaifa ya wizi, ya ufisadi. Ni serikali ya umoja wa kitaifa ni ya uwajibikaji. Ndio maana tunawaagiza viongozi wetu wahakikishe wanaiwajibisha serikali ya Zanzibar. Ndugu zangu,